Sharifu ambaye alipata skendo ya kumuua bilionea Erasto Msuya. Nimewahi kuwa na ukaribu na yeye, si kwamba wa muda mrefu sana, lakini nimewahi kuwa na ukaribu na yeye. Kuna siku nakumbuka tulikuwa tunaenda naye kipindi hicho Tanzanite One inavuma sana mamai na nini, tunatoka naye Mererani tukawa tunaenda naye Leisinyai. Kawa ananionyesha kwenye simu yake, akaniambia bwana Gideon, nimeagiza hii ZX, aliagiza ZX new model, achana na ZX Bands. Kaniambia bwana, nimeagiza hii ZX bwana, vipi unaionaje ilivyokaa? Ah, nikamwambia tajiri, hapo si ndo umepatia sasa. Wewe si ndo mwenyewe sasa, na maana hapo wewe ndo utawafukuza hapa kwa hapa. Tukapiga story nini, mambo mengi sana ambayo mengine mimi siwezi kuyaongelea kwenye media. Ila Sharifu amewahi kuwa karibu na mimi kwa muda fulani. Hata meneja yake mmoja hivi nadhani uko Mererani yule anakaga maeneo ya msikitini pale, meno yake yameungua ungua, anachanja gomba sana. Anafahamu kipindi Sharifu bado yuko uraiani, alikuwa meneja yake. Anafahamu mimi nimewahi kuwa na ukaribu na Sharifu. Huyo kamanda tunatembea naye akaniambia, Gideon, nikwambie kitu, tutafute hela man. Akaniambia tafuta hela, hela ni tamu. Akaniambia, nikamwambia hiyo ndo tajiri. Tajiri ndo nitakuwa unipe formula za kutafuta hela. Maana kipindi hicho na mimi niko conscious sana na hela, yaani mimi pia nilikuwa nazitafuta. Na nilikuwa pia nimebahatika, sijui tulikuwa nyota ni kali au ni nini, sijajua ni nini. Lakini matajiri tajiri nilikuwa nakaa nao kidogo. Sio wote, lakini asilimia kubwa nilikuwa naweza kupiga lomoni na tajiri story mbili tatu. Kwa hiyo akaniambia sasa Gideon, tafute hela bana. Of course Sharifu, niwaambie kitu. Sharifu yeye alijua hela ni kila kitu kwenye maisha. Nimesema habari zake kutoa funzo. Sharifu alijua kila kitu kwenye maisha, hela ndo ita cover. Lakini sasa hivi yuko jela, sijui amehukumiwa, I don't know, sijui kama amehukumiwa ni kati ya vitu viwili, kunyongwa au maisha. Alihukumiwa kati ya kunyongwa au maisha. Kwa hivyo pamoja na hela zake zote alikuwa ameshikilia, Sharifu anaenda ndani, ameacha migodi mitatu. Yote ilikuwa inashushwa shafti. Yote migodi mitatu inashushwa shafti. Hela ilikuwepo. Nyumba kwa mrefu sijui wapi, amezagaza nyumba Arusha. Hela ilikuwepo kwa Sharifu. Yaani anaponiambia Gideon tutafute hela, tafute hela kweli. Na utajiri wake ulikuja chapchapu. Alianza na alipewa nadhani ni crosslight zilitokaga CT. Kuna crosslight fulani zilitokaga CT. Kipindi hicho Mererani haijui crosslight kwamba